Kwenye kuchagua viongozi ambao watatuelekeza sisi katika njia inayofaa. Tukiwa na viongozi ambao hawafai, basi na sisi kwa imani zetu tutapotea. Serikali na sisi na dini ni kitu kimoja. Lazima dini sasa ndo ijenge serikali. Kwa hiyo kupitia sisi waumini hasa wa Kikatoliki tuwe na umoja wa kushirikishana ni kiongozi yupi anayetufaa katika kujenga nchi yetu. Maana wakati wa kujenga nchi ndipo na sisi tunapata nafasi ya kuijenga kanisa la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi ningependa kwanza nikaribishe meza kuu, watangulize kwanza nilionao ili waweze kutuunga mkono kwa CD, ili nisije nikawapa mzigo mkubwa kuliko ule wa mgeni rasmi ambaye anatakiwa amalize kazi yote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa namna ya pekee ningependa kwanza CD ya kwanza nimkabidhi ni paroko msaidizi, aishike kwanza tu, yeye aishike tu, akae nayo hapo. Ningeomba nipatiwe CD nyingine. Sasa hii nimkaribishe ndugu yangu mwenyekiti wangu wa parokia, na yeye ashike ya kwake. Ndugu yangu Bruno, karibu. Sister, karibuni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa vile mko meza kuu, basi karibuni wote tu. Wote tushike. Hata sister kama ile. Na nguo ya masista nimesikia waga inaga mifuko, kwa hiyo hapa tutasaidiwa na watumishi. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu, karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa zoezi hili kwanza leo nimepata neema ya pekee kusikia ushuhuda wa baba yetu pale, ambaye kwamba ni mtu anaumwa, lakini kwaya hii wanasemaga kuimba ni kusali mara mbili. Sasa na yule anayeimbiwa hatujawahi ambiwaga anasaliwa mara ngapi. Kwa hiyo unaona baraka jinsi huyu baba anavyojivunia baraka kupitia kwaya yetu ya Dazo. Na mimi binafsi nina ushuhuda, maana mimi nikiangalia kwaya mimi naonaga baba na mama, maana mimi ni mtoto wa waimba kwaya. Baba alikuwa mwimba kwaya na mama yangu mzazi naye ni mwimba kwaya, tena ni ya hiyo hiyo kwaya ya Emmanuel Dazo. Basi kwa namna